Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel amefunga kongamano la siku mbili la wanasayansi na watafiti wa masuala ya afya ya kibinadamu, ikiwa ni maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani yanayofanyika mkoani Mbeya, kilele chake kikiwa ni Disemba mosi. Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel amesema serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 6 kwa ajili ya tafiti mbalimbali za afya.
Leo tumekuja kwa niaba ya Waziri wa Afya nimekuja kufunga kongamano la wanasayansi ambalo lilikuwepo toka juzi wakijadili mambo mbalimbali yanayohusu ukimwi na maambukizi ya ukimwi na namna ya kutekeleza na namna ya kujipanga hadi mwaka 2030 kama nchi. Na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ana mwelekeo kwa kweli ambao sasa anataka nchi yetu iende namna hiyo, na tayari kwenye sayansi zile ngumu ambazo zinaleta ubunifu wa ndani zinasaidia Watanzania na wao sasa waweze kufanya na kuwepo na vitu ambavyo vimebuniwa na wanasayansi ndani ya nchi. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametenga bilioni 6.1 kwa kuanzia ili wanasayansi wetu waweze kufanya. Leo nimekuja kufunga kwa kongamano, lakini kikubwa nimewahamasisha wanasayansi kwamba pamoja kwamba tunatafiti na kuangalia data na kuweza kuja na mbinu ambazo zitatusaidia kwenye kutimiza mambo yetu ya kila siku, kujua mielekeo, lakini tunawaomba sasa ni wakati mwafaka wa sisi kujipanga na sisi tuwe sehemu ya majibu ya matatizo makubwa yanayoikabili dunia. Tuwe ni sehemu ya watu wanaotoa majibu yale ambayo hakuna mtu mwenye nayo hayo majibu duniani. Tuanze na sisi kugundua, tuanze na sisi kuwa ni watu ambao tunatafakari, tunakuja na original idea. Tuanze na sisi kuwa wamiliki wa siri za kimaumbile, wamiliki wa science za kidunia. Njia hiyo itatufikisha mbali. Na nikiwatolea mfano mmoja kwamba wanasayansi wetu imeonekana kwamba sasa baadhi ya dawa za ukimwi zimeanza kutengeneza usugu, lakini serikali yetu imeshatengeneza mfuko wake kwa ajili ya kujitegemea kutatua matatizo yanayotokana na ukimwi. Lakini kama nauliza, ingekuwa gharama ndogo sana itakayohitajika kusaidia watu wetu, ingekuwa dawa ambazo tunazitumia tumezitengeneza wenyewe na tumezigundua wenyewe. Lakini gharama inakuwa kubwa kwa sababu moja, tunatenga fedha, lakini mwisho wa siku fedha hizo zinaenda nje ya nchi kununua madawa kwa watu ambao wametulia, wakabuni wenyewe, wakatengeneza dawa zao wenyewe. Lakini tungetengeneza wenyewe, tungekuwa bunifu wenyewe na tungekuwa na dawa nzuri kuliko mtu yoyote duniani ambayo tumeigundua wenyewe. Sisi gharama ingekuwa rahisi kuliko watu wengine. Hilo ndio tafakuri mpya ambayo rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anataka ulimwengu wa wanasayansi wa Kitanzania waende. Asante.
Kwa upande wake, Profesa Bruno Sunguya, mkurugenzi wa utafiti na mahusiano kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amesema ni wakati sasa wa watafiti kuwa wabunifu ili kutatua changamoto mbalimbali zinazohusiana na ukimwi.
Jina langu ni Profesa Bruno Sunguya, ni profesa wa Chuo Kikuu cha Muhimbili, lakini pia ni mkurugenzi wa tafiti katika Chuo Kikuu cha Muhimbili. Katika kongamano hili la kuadhimisha maadhimisho ya siku ya kuelekea kwenye kilele cha siku ya ukimwi duniani, tuliadhimisha hapa jijini Mbeya, likiwa na mada kuu ya lengo lilikuwa ni kutafuta na kuzungumza tafiti ambazo ni za ndani ya nchi kutoka kwa watafiti mbalimbali, lakini vile vile kutoka kwa wadau wa maendeleo na wale watekelezaji wa afua mbalimbali za ukimwi. Tumekuwa na mada, jumla ya mada 34 zilizozungumzwa kwa mdomo, lakini vile vile tulikuwa tuna mada 9 zilizokuwa presented kama posters. Kwa kweli kwa kipindi cha hizi siku mbili, watafiti, wadau wa maendeleo pamoja na watekelezaji wa afua tumefikiri kwa pamoja changamoto mbalimbali ambazo nchi yetu inapitia katika masuala ya VVU na ukimwi, lakini vile vile namna bora ya kutuwezesha kama taifa kusimama sasa imara zaidi katika afua hizo mbalimbali. Tumezungumza pia changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo katika utekelezaji wa hizo afua na namna gani mambo yale ambayo tunajifunza kutoka kwa wenzetu yanaweza yakasaidia kuongeza tija basi kwa yale ambayo tunayafanya. Tulikuwa na bahati ya kufungiwa kongamano letu na naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, ambaye ametupa changamoto watafiti kwa namna ambavyo tunafikiri, lakini pia namna ambavyo tunatatua changamoto zetu, kwamba tuongeze zaidi ubunifu wa kutatua changamoto zinazomhusu Mtanzania, na hiyo changamoto sisi watafiti na watekelezaji wa afua mbalimbali za VVU na ukimwi Tumelichukua na tunalifanyia kazi. Kuna masuala mbalimbali yamezungumzwa katika kongamano hili. Ni kama kuhusu changamoto za usugu wa dawa zinazotumika kwa ajili ya kufubaza virusi vya ukimwi, lakini vile vile changamoto mbalimbali za ongezeko la maambukizi mapya ya VVU na ukimwi kwa watoto wadogo na vijana kwa ujumla. Kwa hiyo tumezungumza changamoto hizo na kuzijaribu kufikiria kwa pamoja namna ambavyo tunaweza tukabuni afua mbalimbali ya kuzitatua, lakini vile vile kuendelea kufanya kazi na serikali kubuni namna ambavyo miradi ya VVU na ukimwi inaweza ikatekelezwa kwa ufanisi zaidi na vile vile ikawa more sustainable, yani kuishi zaidi ya utegemezi ambao upo hivi sasa. Mengine ilikuwa ni kufufua na kuimarisha afua zinazosaidia vijana kujikinga na maambukizi ya ukimwi, na namna ambavyo tunaweza kuboresha takwimu ambazo ilionekana kwamba ni changamoto kubwa, na kuboreshwa kwa takwimu hizi kutasaidia serikali kuweza kufanya makisio ambayo ni ya karibu na ukweli zaidi kwenye matumizi ya dawa na vifaa tiba ambavyo vinaingiza serikali gharama kubwa sana.